Mara ya mwisho kuongea na huyo binti ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 12 saa 5:22 asubuhi, akinieleza kwamba kuna mzigo ameutuma kutoka Kyela nikaupokee mjini. Kwa hiyo baada ya hapo nilimtuma bodaboda kwenda kuchukua huo mzigo, na bodaboda aliambiwa aende Lumumba opposite na TRA, apaki pale watampa huo mzigo. Kwa hiyo alipofika pale akapewa mzigo. Kulingana na maelezo ya bodaboda ni kwamba huo mzigo ambao ulikuwa ni mchele kutoka Kyela ulikuwa ndani ya gari ambayo ni hatchback ambayo ilikuwa ni Subaru, sawa. Na taarifa zina kutoka kwa ndugu wa mume wa huyo binti yangu zinasema kwamba ilikuwa ndio gari ambayo alikuwa amekuja nayo. Na taarifa zaidi kutoka upande wa pili zinaeleza kwamba pamoja na kwamba binti yetu ni mfanyabiashara ambaye alikuwa amekuja kufunga mzigo hapa mjini kwa ajili ya duka lake, lakini pia alikuwa wamekuja kuuza hiyo gari. Huyu binti ana mtoto ambaye ilikuwa tarehe 7 akapokelewa na bibi yake kwa ajili ya kuja likizo. Kufika tarehe 6 bibi yake aliendelea kumtafuta mwanae ili aweze kujua mipango ya maendeleo ya ujio wa mjukuu wake. Hakupatikana. Bibi yake aulize upande wa pili wa Charles kwamba inakuwaje, na taarifa zote za hao mbona hawapatikani? Wale ndio nao wakastuka. Taarifa zikaja kwamba hao watu walikuwa Dar es Salaam tarehe ngapi? 4. Hizo taarifa kutoka upande wa pili. Na walikuja kuuza gari. Na biashara ya gari imefanyika. Lakini baadaye wakaaga tarehe ngapi? Tarehe 6 waliaga kwamba wanarudi Kyela. Kwa hiyo hawakupatikana tena na simu zao hazijapatikana tena mpaka leo. Shauri hili lilifunguliwa na watu walioko Kyela ambao huyu binti yangu alikuwa anaishi.
Taratibu za ufuatiliaji ili kubaini ukweli na taratibu ambazo walikuwa wanafuata kwenye kuuza gari lao. Umefuatilia ukabaini nini hadi hivi sasa?
Hizo taarifa za mauzo ya hiyo gari zimetoka upande wa pili wa wenzetu ukweni, kwamba pia walikuja na biashara ya kuuza gari. Lakini baada ya kufuatilia kuna dalili zinazoonyesha kwamba hiyo gari iliuzwa. Habari zinasema kwamba hiyo gari, biashara ya gari ilifanyika Mnazi Mmoja. Na mimi na prove kwamba hiyo inawezekana biashara ilifanyika Mnazi Mmoja kwa sababu mzigo ambao ulitumwa ulienda kuchukuliwa Mnazi Mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo tulimuuliza huyu mjomba wake mara ya mwisho ya mawasiliano yeye na kijana wake ni lini. Ndiye akatuelezea kwamba mara ya mwisho kuwasiliana ilikuwa ni tarehe 6. Baada ya hapo hawajaonekana tena.
Na hadi hivi sasa hatua ambazo umeendelea kuchukua ni hatua gani katika kufuatilia walipo na taratibu nyingine za kipolisi ambazo mmezifuatilia?
Tumefuatilia kwa kushika na familia zote mbili, kuanzia hospitali, polisi, mochwari za Tunduma, Sumbawanga, Mbeya, Kyela, kote hakijapatikana kitu. Hapa Dar es Salaam ndio tuko katika harakati za kufuatilia.
Awali ulitueleza kwamba walikuwa na mtoto. Mtoto amemwacha kwenye mazingira gani?
Hawa walikuwa na mtoto mmoja wa kike ambaye yuko nursery school miaka 5, na huyu mtoto ameachwa kwa majirani ambao wanakaa naye wakati mama yuko kwenye shughuli zake za biashara, ndio yuko kule mpaka saizi. Hatujafikiria kuenda kumchukua sasa hivi kwa sababu hatutaki kumbadilisha mazingira ghafla ambayo inaweza kumwathiri kisaikolojia.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.